ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Kazi yangu ya kwanza ambayo nataka hapa niwafanyie na niwakabidhi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hawa na wale walioko kwenye miti na kuta kule ni sehemu ya wachache ya wakazi wa wilaya ya Kaskazini A ambao wamekuja hapa kukusikia, kukusikiliza nini unataka kuwaambia katika mustakbali wa kuikomboa Zanzibar yao. Ndugu zangu wa Kaskazini A, katika majimbo yetu, naomba leo niwakabidhi na mumlinde kwa mvua na jua makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Othman Masoud Othman. Ninataka niwakabidhi kwa sababu hii ni mara yake ya kwanza kuzungumza nanyi kama wananchi wa wilaya ya Kaskazini A. Nataka niwakabidhi na mumlinde kama mnavyowalinda watoto wenu, kwa sababu ni kiongozi ambaye tumempa dhamana kubwa ya kusimamia mustakbal wa Zanzibar yetu. Mheshimiwa Makamo, watu hawa wa Kaskazini A hawana kwao dhidi ya Kaskazini A. Hawa lazima wazikwe Kaskazini A hata kama kafa Dar es Salaam, kwa sababu kwao ni Kaskazini A. Hawana sehemu ya pili. Sehemu yao walikozaliwa, vitovu vyao vimezikwa katika maeneo ya Pwani Mchangani, Nungwi, Tumbatu, Mkwajuni na Chaani. Kwa hiyo unapowakuta watu kama hawa, mara nyingi huwa hawatetereki katika mapambano ya kuidai nchi yao, na kukabidhi watu wasafi wa moyo, na kukabidhi watu wasafi katika mapambano ya kuipigania nchi yao. Na wakabidhi Othman Masoud Othman, mumpiganie katika harakati hizi na mlinde kama ambavyo mlimsimamia Maalim Seif Sharif Hamadi. Mpo tayari? Mpo tayari? Waliopo tayari katika kumlinda asubuhi na jioni, kwa mvua na jua, kwa upepo na shwari, wanyanyue mikono. Asanteni. Mheshimiwa Makamo, hii ni ahadi kwetu kama wana wa Kaskazini A. Tutakulinda asubuhi na jioni, tutakulinda kwa mvua na jua, tutakulinda kwenye shwari na upepo, kuhakikisha kama ambavyo tulifanya kwa mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamadi, tunafanya kwako. Kuanzia leo na sasa hivi, nenda Chaani na watakulinda watu wa Chaani. Nenda Nungwi na watakulinda watu wa Nungwi. Nenda Tumbatu watakulinda watu wa Tumbatu. Nenda Kijini watakulinda watu wa Kijini na Matemwe. Nenda mahali popote, nyumba yoyote, na hutadhuriwa na jambo lolote. Hii ni ahadi ya wana wa Kaskazini. Ndugu zangu, haya ni mapambano ambayo yanahitaji kiongozi makini anotambua mustakabali wetu, na kiongozi makini ambaye sisi tumemtanguliza mbele, nyuma yake tukimsaidia ni Othman Masoud Othman. Mmempokea? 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 Asanteni sana. Si yatima tena, si Pandani tu, hata huku ni kwao. Sawa? Mheshimiwa makamu mwenyekiti anasema wewe si yatima tena. Mheshimiwa, ndugu zangu wananchi, leo tupo Kaskazini A katika kunadi ahadi ya chama ambayo ni mwelekeo wa mapambano yetu na mipango yetu ambayo kwa ujumla kama chama cha siasa tumejipangia lazima tuyafanye katika muda huu ambao tumekuwa nao. Mheshimiwa Makamo, wilaya hii ya Kaskazini A ambayo ina wakazi wasiopungua 157,369 kwa mujibu wa sensa iliyoisha, asilimia 52 za wakazi wa wilaya ya Kaskazini A wana uwezo wa kuzalisha na kufanya kazi. Asilimia 48 ni watoto na vijana walio umri kuanzia miaka 15 kwenda chini, wazee wasiojiweza na akina mama ambao mazingira yao ni magumu kufanya kazi. Kwa lugha nyingine, sisi watu wa Kaskazini A peke yetu tuna uwezo wa kuibeba Kaskazini A tukaifikisha kilele cha maendeleo. Asilimia 52 ya sisi ambao tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna maarifa, elimu na utambuzi wa mambo, manake tuna uwezo wa kuiendeleza Kaskazini A yetu wenyewe na ikafikia ustawi wa maendeleo. Kwa bahati mbaya, asilimia 52 hii haijatumika na imebakia mahali, haitumiki, haizalishi kama ambavyo inatakiwa kuzalisha kwa ajili ya maendeleo ya wilaya Kaskazini A. Mheshimiwa Makamo na waheshimiwa wananchi, sisi watu wa wilaya Kaskazini A, uwezo wetu wa kuzalisha unategemea kwa kiasi kikubwa si elimu ya shule, bali ni elimu ya jadi ya maarifa ya matumizi ya bahari yetu na ardhi yetu na rasilimali tulizopewa na Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa sababu kizazi chetu hakikupata elimu ya kutosha, lakini wazee wetu walipata elimu ya jadi iliyotosha kuiendeleza ardhi yetu, bahari yetu, misitu yetu na mito yetu. Kwa bahati mbaya, miaka 60 sasa inaisha, watawala wameshindwa kutambua maarifa yetu, elimu yetu na uhodari wetu. Wametudumaza kutufanya sisi ni katika wilaya zinazoongoza kwa ufukara na umaskini. Narejea, sisi watu wa Kaskazini A tulioenda shule tukapata elimu kuanzia darasa la 12, darasa la 14 na chuo kikuu, ni wachache kuliko wazee wetu na vijana wetu ambao hawakubahatika kupata elimu hiyo. Lakini sisi tulijaa elimu, tulijaa utambuzi wa elimu ya jadi ya wazee wetu katika kuitumia ardhi vizuri, katika kuitumia bahari yetu vizuri na kutumia mito yetu vizuri. Kwa sababu ya ukosefu wa uongozi bora, kwa sababu ya kukosa serikali inayojali, kwa sababu ya kukosa viongozi ambao wana maono ya mbele, wamewadumaza watu wa Kaskazini A mpaka kukufanyeni ni wilaya inayoongoza kwa ufukara katika wilaya 11 za Zanzibar. Linakubalika? Linakubalika? Kwa nini mtu akudumaze na kukufanya fakiri katika miaka 60 ya utawala halafu wewe mkubalie? Mtaunga mkono hawa?
Mtawaunga mkono? Haiwezekani mtu atudumaze ustawi wetu, mtu atudumaze uzuri wetu na aidumaze ardhi yetu, halafu sisi tukamuunga mkono. Waheshimiwa wananchi, hii ndiyo dhamira na ahadi yetu kwenu. Hatuna haja ya kuja hapa kuremba remba. Si watu wa kuremba. Sisi ni watu wa kumjali mtu, nini mahitaji yake, nini ustaarabu wake, tusimamie twende mbele. Anafikiri hapa kuwatumia wananchi kama mgongo wa kufikia anakokutaka, halafu akawadhalilisha, hatukubali. Hiki sicho chama hicho. Hiki ni chama ambacho lengo lake wananchi wafaidike na rasilimali zao. Waheshimiwa wananchi, nyinyi mnakumbuka miaka mitano iliyopita nyuma, bonde la Kibokwa kuelekea Mkelegeleni, serikali walilichukua eneo hili wakalivunja maumbile yake ya kimungu yaliyojaliwa na shimo hili, chemchem zake zikafa. Wakatuambia wanataka kuweka mifumo ya umwagiliaji ili tulime katika eneo hilo kwa kutumia umwagiliaji. Na wauliza, watu zaidi ya 3,000 walolitegemea bonde hili kwa kilimo chao cha mpunga na kwa ajili ya kupata chakula nyumbani, miaka mitano iliyopita wamelima wapi? Wameweza kulilima shimo hili? Hawawezi kulilima kwa sababu hata maumbile ya bonde hili la Kibokwa yameharibika na mifumo ya maji imekufa na vyanzo vya maji vimekufa na bioanuwai za maumbile wamezipoteza. Haya mambo yanahitaji dhati, yanahitaji utashi, yanahitaji ukweli na utayari. Wenzetu hawa na serikali hawana utashi wala hawatambui mateso waliyoyapata watu 3,000 Wagamba, watu 3,000 waliotoka Chaani, watu 3,000 waliotoka Kivunge, watu 3,000 waliotoka Kinyasini, watu 3,000 waliotoka Pwani Mchangani, ambao walilitumia bonde hili kwa ajili ya kilimo. Serikali isojali kwa kuwaona watu wake maskini, na hivyo rasilimali ile itumike. Mnafikiri hawa walikuwa hawajui? Walikuwa wanajua, lakini mradi wenyewe umeandaliwa kwanza umfaidishe huyo alouandika mradi na wajanja wachache. Kwa hiyo ndiyo maana hawakuchukua hima mradi ule kukamilika, zaidi ya kuja kubomoa na kuharibu uasili wa bonde la Kibokwa. Leo mmebakia maskini, hamwezi kutumia. Leo mmebakia maskini, hamjui njia mbadala ya maisha yenu. Ndugu zangu wananchi wa Kaskazini A, wakati wanavunja pale, mimi nimekuja na nikaona miembe kwa mia kwa mia iking'olewa na mabuldoza na baadaye kutupwa. Zaidi ya watu 100 wakulima walikuwa wamekwisha otesha miembe ya himari ambayo kila mwaka wakivuna, na kila mkulima alikuwa na wastani wa kuvuna maembe ya milioni 5. Fedha hizi zilitumika kupunguza makali ya maisha, kumsomesha mtoto wake na kuhudumia huduma nyingine za mahitaji ya familia yake. Miembe ile iko wapi leo? Leo miembe ile iliyokuwa imeoteshwa na wakulima zaidi ya 100 iko wapi? Hii ndo sura ya serikali. Hii ndo sura ya watendaji wa serikali. Hii ndo sura ya watu ambao hawana ukweli katika nyoyo za kuwasimamia watu. Mtaunga mkono? Mtawaunga mkono? Hawa hawafai hata kukaribishwa ukumbini. Ukitaka kuwapa maji waweke barazani, wagaie maji waende zao.
Mtawakaribisha. Ndugu zangu wana wa Kaskazini A, nataka niwakumbushe tena. Watu wa Kandwi mpo? Watu wa Kandwi mpo? Watu wa Kandwi, ardhi yenu mlikuwa mkiotesha maembe. Wamekuja kuiondoa ile apalea ya ardhi, ule nini wa juu wa ardhi. Wamekuachieni mashimo. Wamekuachieni nyumba zilizopasuliwa kwa miamba wakati wa ujenzi wa barabara. Serikali haijali, hata haikuwauliza athari ya uvunjaji wa miamba. Waheshimiwa, katika utajiri wetu na uzuri wa Kaskazini A ni kisiwa cha Mnemba. Katika utajiri wetu na uzuri wetu ni kisiwa cha Mnemba. Sisi kwetu kisiwa hiki kilikuwa hazina ya utajiri wa samaki. Serikali imekodisha miaka isiyojulikana tokea wakati wa Salmini mpaka leo inaendelea tu kukodishwa, hatujui kama mkataba umeongezwa muda na hatujui utaenda. Kisiwa cha Mnemba kwa siku wakati wa utalii kinapokea faiba boti zipatazo 150 ambazo kila faiba ina mabaharia wawili. Mabaharia wawili kwa faiba 150 wanahudumia watu 600 katika familia zao. Kiwanda hiki kimefungwa na watu wanaoisimamia Mnemba. Leo wananchi wetu, leo vijana wetu ambao wamejiweka katika biashara ya utalii baharini hawawezi kuifikia rasilimali yao na hakuna jawabu lolote. Ndugu zangu, kama nyinyi wana wa Kaskazini A na rasilimali zenu zimechukuliwa, nani kawasababishia ufukara? Nani kawasababishia ufukara? Nani kawasababishia ufukara? Waheshimiwa, muda wangu umeisha. Ahadi ya chama chetu kwenu, sisi tutakuwa tunaelekea mwelekeo wetu. Mfumo wa serikali tutakayokwenda kuiunda ni responsive government, serikali inayojali, serikali inayoangalia mwananchi kwanza katika matumizi ya ardhi zake na rasilimali zake. Mikataba michafu kama ile ya Mnemba tunafuta. Tukitaka kutumia bonde la Kibokwa tutatumia mabaraza ya wakulima kuwajadili na kushauriana. Tukitaka kutumia kifusi chetu lazima mwananchi azingatiwe na lazima alipwe, sio uwizi na ujambazi huu. Leo mkuu wa wilaya kazi yake kuingiza ndani watu tu, vijana kila siku anagombana nao. Lazima ugombane nao kwa sababu mapambano ya dunia ni rasilimali ili kujenga maisha. Nyinyi mmewapoteza katika rasilimali, kazi yenu kuwakamata, haitawasaidia. ACT Wazalendo tunaahidi kuwa na serikali ambayo itajali wananchi, itawajibika kwa wananchi na itakuwa wazi kwa wananchi. Mtamuunga Mheshimiwa Othman Masoud mkono? Mtamuunga mkono? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asanteni sana.